Naam, e bwana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi vina trend huko mitandaoni ni kuhusiana na mjadala ambao umeanzishwa na wadau wa mziki ambapo wameamua kuwashindanisha wasanii wawili kati ya Marioo na Harmonize. Tunafahamu kabisa kwamba hawa wote ni wasanii ambao wako na experience kubwa sana katika game hii hapa ya mziki wa Bongo Flava. Ukimtazama mtu kama Harmonize ni msanii ambaye tunajua kabisa kwamba ana mizizi kwenye huu mziki sasa hivi, ni kwamba ameshapitia vitu vingi sana ambavyo amevi overcome, yani amekutana na vigingi vingi, lakini amevishinda kwa namna moja au nyingine, kwa jinsi ambavyo tulivyoona. Tumeona kabisa kwamba Harmonize bwana ameshapitia changamoto kibao, ametoka mbali, ametoka katika maisha ya chini kabisa, na sasa hivi anaonekana akiwa na enjoy life, akiwa amepata mafanikio kutokana na mziki wake. Ni mtu ambaye ameamini kwenye kipaji chake, akaamua kukimbiza ndoto zake, na sasa hivi amekuwa ni inspiration kwa vijana wengine. Lakini pia upande wa pili ukimtazama mtu kama Marioo pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri vile vile. Tunafahamu na yeye pia ana historia ndefu katika mziki huu hapo wa Bongo Flava, na yeye pia ametoka katika maisha ya chini, alikuwa ni fundi garage tu kama Harmonize alivyokuwa ni muuza maji Kariakoo, basi the same thing applies pia kwa Marioo, na yeye pia alikuwa ni fundi garage, lakini ameamua kujituma na kukimbiza ndoto zake mpaka sasa hivi tunaona kwamba ni moja kati ya wasanii wakubwa sana, na kitu ambacho kinachowa impress watu wengi ni kwamba huyu ni latest generation ya kizazi cha mziki huu hapa wa Bongo Flava, ambapo ukitaja sasa hivi hata ile listi ya wasanii watatu wakubwa hapa Tanzania, sometime huwaga Marioo huwaga anajumuishwa humo ndani kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania kwa ujumla, kutokana na talent ambayo yuko nayo, huwaga na yeye pia anaingia katika hiyo list, maana mara nyingi huwa anatajwa Alikiba, Harmonize na Diamond Platnumz kwamba hao ndo wasanii watatu wakubwa hapa Tanzania, lakini kuna baadhi ya list sometime unakuta anatajwa Harmonize, Diamond na Marioo. Huwaga Alikiba, huwaga watu wengine wanamno exclude na kuona kama vile Alikiba ameamua kidogo awe kama godfather kwenye hii industry ya muziki wa Bongo Flava, yani hana yale mambo ya ushindani kama hawa wasanii wengine walivyo. Kwa hiyo huwaga katika hiyo listi ya Alikiba, Harmonize na Diamond, huwaga wanamtoaga Alikiba anamwekaga Diamond, Harmonize na Marioo. Hiyo ni kutokana na kwamba impact ambayo Marioo yuko nayo kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na jinsi ambavyo anavyojituma. Lakini kitu ambacho kimemsolidify Marioo kuingia katika nafasi hiyo ni swala zima la melody na uandishi. Swala la uandishi ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kuwavutia watu wengi sana, wadau wengi sana wa muziki wa Bongo Flava, kutokana na the way ambavyo msanii anavyoweza kurepresent idea zake, anavyoweza kurepresent ujumbe kwa mfumo wa mashairi ambayo yeye amekuwa akiyaandika na jinsi ambavyo anavyowagusa watu akiambatanisha na melody pamoja na beat ambazo anatengenezewa, huwaga anatengeneza kazi na kuwa nzuri zaidi. So sifa ya uandishi bora hapa Tanzania kwenye upande wa mziki wa Bongo Flava, tunafahamu kabisa kwamba lazima kuna wasanii wachache ambao wanapewaga hiyo sifa na ni Harmonize, Marioo, Mbosso na wengine wachache. Hii ni kutokana na the way ambavyo wakiandikaga ngoma zao huwaga mpaka zinawagusa watu. Sometime unakuta watu wanatokwa na machozi kutokana tu na jinsi ambavyo maandishi yaliyoandikwa humo ndani, lyrics za hizo nyimbo zinakuwaga ziko very deep. Sasa basi leo bwana, kuna mjadala umeanza huko mitandaoni ukiwa unawahusisha wasanii hao wawili Harmonize na Marioo, wasanii ambao tumeshawaona pia wakiwa wamecollaborate katika ngoma zaidi ya tatu hivi karibuni tu. Kuna ngoma kama tatu zimeshatoka, lakini tunakumbuka kwamba Naogopa ilikuwa ni moja kati ya the best song ambazo zilionyesha uwezo wa uandishi kwa wasanii hawa wote wawili waliposhirikiana katika ngoma hiyo. Ngoma ilikuwa ni ya Marioo, alimshirikisha Harmonize, lakini humo ndani bwana, ukisikiliza unaweza ukakaa chini utulie the way na nyimbo hiyo ya Naogopa ilivyoandikwa. Lakini pia hiyo ndo imepandisha zaidi status za hawa wasanii wote wawili na kuonekana kwamba ni vinara wa uandishi katika upande wa mziki wa Bongo Flava. Sasa leo bwana, amekutanishwa uso kwa uso kwamba kuna mjadala umeanzishwa mtandaoni kwamba kati ya Harmonize na Marioo yupi ndiye msanii bora zaidi kwenye upande wa uandishi. Umeona bwana? Kwa hiyo watu bwana wameweka nyimbo back to back za wasanii hao wawili. Kama vile kuna nyimbo ya Harmonize ambayo inaitwa Best Friend, nadhani hii kama sikosei, moja kati ya ngoma kali sana ambazo Harmonize alishawahi kutoa, ambapo hii ngoma bwana, humu ndani bwana, tunakumbuka kwamba alimshirikisha Feza kama Feza Kessy bwana ndo alitumika humu ndani kama video vixen. Unakumbuka inaitwa Friend nadhani ngoma inaitwa kama sio Best Friend basi ni Friend. Ni nyimbo ambayo Feza Kessy alitumika kama video vixen wa hii ngoma, na ni kiukweli bwana, humu ndani tuliona chemistry ya hali ya juu kati ya Feza Kessy na Harmonize. Walikuwa wanaonekana kabisa kwamba ni watu ambao kama vile wamezoeana, kama vile ni marafiki waliopitiliza. Umeona bwana eh? Kutokana na the way ambavyo tulivyowaona walikuwa wana have fun, wanapiga story na nini, na video ilikuwa inajionyesha kabisa jinsi ambavyo hawa wawili walikuwa na chemistry, lakini swala la uandishi lilianza kuonekana humo pia. Ya ngoma inaitwa Wote, nadhani utakuwa unaifahamu ngoma ya Wote. Ni ngoma ambayo Harmonize ameimba na humo ndani alikuwa yupo na Feza Kessy kama video vixen, sio Best Friend. Best Friend ni nyimbo nyingine kabisa ambayo Harmonize aliimba na Alice Kela. Hii Wote ndo nyimbo ambayo Harmonize aliimba na Feza Kessy akatumika kama video vixen. Lakini pia wakaweka hiyo, wakaweka nyimbo pia ya Marioo ambayo ameshirikishwa na AY. Umeona eh? Nadhani utakuwa unaifahamu, ile ni remix ya wimbo wa Yule. Alafu pia ukiachana na hiyo akaweka tena ngoma nyingine ya Harmonize ambayo alishirikishwa na Ibra, nadhani unaifahamu, ile ni nyimbo nyingine tena ambayo Harmonize pia alionyesha uwezo wake mkubwa kabisa kwenye upande wa utunzi. Ngoma inaitwa Dharau, moja kati ya ngoma kali sana, zina maneno mazito kweli kweli. Lakini pia wakaweka na nyimbo ya Mi Amor ya Marioo. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo hizo ndo ngoma nne ambazo wameshindanishwa hawa vijana kwamba je, yupi ni mkali zaidi kwenye swala la uandishi. Sasa nataka moja kwa moja ni kusomea hapa comment walichokiandika, kwa sababu wameposti hivyo alafu wakasema kwamba bwana, kwako nani ni mwandishi mkali wa nyimbo kati ya Harmonize na Marioo? Umeona, nani unamkubali zaidi kwenye uandishi wa ngoma zake, iwe za kuumizwa au za kuvibe? Umeona bwana. Haya, so hapa wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comments ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna huyu hapa anaitwa Boniface Best amesema kwamba bwana Marioo ni mkali ila Konde Boy ni habari nyingine. Umeona, watu wameonyesha wazi kwamba wanamkubali Marioo, lakini at the same time wanatoa appreciation kwa Harmonize kwamba okay, Marioo ni mkali wa kuandika lakini Harmonize ni habari nyingine. Hiyo ni comment moja. Comment ya pili, kuna mtu amesema, kuna mtu hapa anaitwa True Kid Msafi amesema kwamba Marioo ni kiboko ila Harmonize ni namba nyingine. Mtu mwingine ameandika hivyo. Comment nyingine hii hapa amesema kwamba bwana kasikilize Naogopa. Jibu lipo mule. Kuna mtu amesema hivyo, ndio maana nikasema kabisa hata awali kwamba Naogopa ni one of the best song ambazo zinaonyesha hawa wote ni mahiri kwenye uandishi, lakini ukisikiliza vizuri utajua kabisa kwamba Konde ana balaa. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba Makonde katoka sayari nyingine jamani, kwenye uandishi mwacheni. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kuna mtu amesema kwamba Tandaimba one is the best, akiwa anamaanisha kijana kutoka kusini Harmonize huyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kwa mtu anasema kwamba bwana Konde ni moto. Kuna mtu anasema kwamba kuna mtu amesema kwamba kiukweli tunaweza tukahalalisha hata vitu anavyovitumia Harmonize kutokana na nyimbo ambazo anaandika huwa zina maana kubwa. Kwa mtu sababu mimi ni team Bombo Clat kwa kweli kwenye hii issue, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu sababu bwana Makonde ni balaa sana kiukweli. Kijana anajitahidi Marioo, lakini Makonde ni balaa. Kwa mtu sababu Marioo ni mtoto mdogo tu kwa Konde, hata robo haingii. Kwa mtu sababu kuna mtu anasema kiukweli kila munu ave na kwao. Sijui alikuwa maanisha nini. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba Makonde kwenye nyimbo za mapenzi mwacheni tu. Kwa mtu sababu Konde ni dunia nyingine kabisa, huyu jamaa kwenye uandishi hafai. Kwa mtu sababu bwana Konde ni jini. Kwa mtu sababu Marioo da anajua, ila Konde anajua zaidi. So hizo ndo comment. Naona hapa kiufupi tunaweza kusema kwamba comment zote watu wamemfavor Harmonize kwamba ndo mwandishi bora. Unakubaliana na hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.